Naam, ni Ijumaa ya Juni 9, 2023. Ukiangalia mashabiki wamejitokeza uwanjani na wengi wao wakiwa wanaonekana nakula ile juisi ya Mango Crush, na hii ni jezi ya Faisal Salum Abdallah Feitoto ambaye jana ametambulishwa rasmi kujiunga na miamba hii ya Azam Complex, na huyu ni mwalimu mpya wa Azam FC ambaye anatarajiwa msimu ujao kuanza rasmi. Tukio ambalo limepita pia ni la kutafutwa shabiki bora wa msimu kwa Azam FC, na amekabidhiwa jezi pamoja na juisi ya Mango Crush. Wakati huu vikosi vyote vikiwa vinaingia uwanjani, Azam FC ndio wenyeji dhidi ya Polisi Tanzania, lakini hapa ndo wanakamilisha ile ratiba ya mchezo wa mwisho miamba hii msimu ujao itakuwa katika Championship, wakicheza huko kupambana kurejea tena katika ligi kuu ya NBC. Nini kinatokea hapa? Mchezo wa mwisho msimu uliopita Azam FC waliwashusha daraja Biashara United, wakihitaji kuendelea kufanya vizuri katika mechi zao, na namna ambavyo Kalimangonga Ongala ameanza leo hii wa Mkwakwani Tanga. Mwinyi Zahera na kikosi chake cha Polisi Tanzania. Mwamuzi wakati leo hii ni Kefa Kayombo kutoka Mbeya. Mwamuzi wa pembeni nambari 1 ni Ashraf Rajab. Huyu ni Kalimangonga Ongala na huyu ni Papa Mwinyi Zahera, yeye ni raia wa DRC. Hata kama watashinda idadi gani ya mabao hawawezi kucheza playoff ama kusalia katika ligi kwa namna yoyote ile. Kabumbu ikiwa imeanzishwa na Polisi ndio ambao wameanzisha mali. Pascal Msindo ni kama ameuiba mpira. Msindo Pascal kwa Kipre Junior. Kipre akapitisha tena kwa Pascal Gaudence Msindo. Naipeleka ndani katika nafasi Dube! Anazidi kulizamisha jahazi la Polisi Tanzania. Prince Dube Mpumelelo, Mzambia, Mzimbabwe mwenye roho ya kikatili kweli kweli, anaandika bao lake la 9 la msimu, Prince Dube Mpumelelo. Na Mbombo Ilunga ndo alianza kuandika bao, ilikuwa ni bao la 8. Dube naye alipoingia akafunga bao la 8, ikawa 8-8 kwa wote wawili. Lakini leo Prince Dube anaandika bao la 9, Mbombo yuko bench. Sitaki kusema chochote. Nachotaka kusema ni kwamba Prince Dube ameandika bao la 9 na Ayubu Ruben Lianga. Outer pass nzuri imefika kwa Prince Dube Mpumelelo. Prince Dube tena anakwenda mbele zaidi, mpira unapita ule. Almanusura ameanza tena haraka haraka, anabirisha mpira katika njia. Nathaniel Chilambo anyosha mpira mrefu lakini anakataliwa. Ramadhan Chombo anabirisha tena kwa Hilika, ameitenga pembeni kule Henok Mayala. Mayala Henok na mguu kushoto ule akataka uthubutu. Wakati mwingine ukiwa na tabia ya kiushambuliaji unatamani tu kupiga mpira uende langoni. Mushi weka cross ndani, acheza kwa kichwa, mpira unapita. Henok Mayala, pasi nzuri kutoka kwa Dennis Cuthbert Mushi, lakini Henok Mayala akashindwa kunasisha katika wavu. Bado kwenye umiliki wa Azam. Kipre Junior ameingia ndani. Kipre Junior anaweka kambani Prince Mpumelelo Dube. Bao la pili kwa Azam FC, bao la 10 kwa Prince Dube. Ilikuwa ni Kipre Junior ambaye alifanya kazi nzuri pembeni kule ya kumtambuka Gabonziza Branchard. Akaunyanyua tu hivi baada ya Gendelezi kwenda chini, alafu Dube alikuwa katika saiti nzuri na mpira anaokwamisha katika wavu kwa kupasia tu. Mimi sijui mpira lakini pale nafunga kama alivyofanya Prince Dube. Umenaswa na Yahya Zayd. Meka mpira katika njia Kipre Junior, Kipre Junior! Kamba ya tatu kwa Azam. Hawa Azam ligi inapoisha kama hivi huwa wanataka sifa hao. Wanaojichanganya kumaliza Azam Complex wanapata wakati mgumu sana. Mpira katika nafasi nyeupe, hii nyeupe imepenya. Alirambwa chenga maridadi kabisa Kevin Gendelezi, alafu akenda chini, Akaenda kuliziba rango Bransha Gabonziza, lakini haikutosha kumzuia Kipre Junior kuandika bao lake la kwanza, bao la tatu. Na Ramadhan Chombo Ridondo alikuwepo uwanjani. Azam 3-0 Polisi Tanzania katika nafasi nyingine inakwenda nje, bao lake la kwanza la mchezo, na alipotea Kevin Gendelezi upande ambao alikwenda tofauti na direction ya mpira ulikopita, ingawaje ilikuwa nukta chache tu mpira kukaa wavuni. Yahya Zayd keka mali katika nafasi, Idi Suleiman Nado unakwenda direction tofauti na unakwenda mbali zaidi baada ya kufagiliwa. Nado yuko chini pale, kwa mpira katika njia nzuri akaupeleka, lakini golikipa Kevin Gendelezi akakataa. Atakuwa katika kiti pale katika bench. Jazo ndani kule mpira katika nafasi nzuri, lakini anakamata golikipa Zubeir Masud Foba. Takupita mbele zaidi, Jamal Mtegeta, Hamad Hilika, Star Hilika anapiga mpira lakini anabatiza. Mwamuzi anasema hakuna foul, mpira haukushikwa, ambacho alikuwa anakilalamikia Polisi Tanzania. Prince Mpumelelo Dube, Dube katika line, Prince Dube hat-trick, anaandika bao lake la tatu katika mchezo huu kwa Azam. Mpira mrefu, James Akaminko ndiye ambaye aliupiga Prince Dube katika nafasi kama hii, katika eneo kama hili, na mwana mfalme kama huyu unatarajia nini? Kevin Gendelezi ameteseka. Walinzi wa Polisi Tanzania na timu kwa ujumla wake, namna ambavyo inacheza. Hamad Hilika, mpira mrefu katika njia, kiukimbilia tena Nado, Nado katika upande ule ule ambao yupo yeye, ndio limetokea bao. Iddy Nado Suleiman Ali anaandika msumali wa tano kwa wana rambaramba, na mpira umejaa katika wavu. Kipre Junior, assist imetoka kwake na inakuwa ni assist yake ya pili katika mchezo huu. Manyama Edo upande wa pili kule kwa Dube, Prince Dube ameweka ndani, Manyama anakataliwa, lakini ni tayari alishakuwa katika eneo la kuotea. Kongwe Sabato ameweka pasi nzuri maridadi kabisa na kwenda nje. Ni nafasi nzuri ile kwake Henok kwa Polisi Tanzania kuandika bao. Mayala hakukaa imara. Half time, Azam wako mbele mabao 5. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Polisi Tanzania kwa ajili ya kuongeza nguvu, na kabumbu imeanza tayari dakika 45 za kipindi cha pili. Hii ni ligi kuu ya NBC. Kipre Junior kapitisha mali katika nafasi, Prince Dube kibendera kiko juu na uchu wa kutaka kuongeza tena mabao. Wale vinara wa upachikaji mabao tayari wameshaandika, kwa maana Saido Ntibazonkiza na Fiston Mayele katika michezo yao, na Prince Dube naye alikuwa anahitaji nafasi nyingine. Yahya Zayd, mpira anaokamata golikipa Idi Suleiman. Kipre amenyanyua mpira katika nafasi ile, lakini ni kama alikuwa anategeana Tepsie Evans. Nado katika nafasi, Kipre Junior ya kwanza, ya pili, unaondoka mpira ule, bado kwenye umiliki wao Azam. Yahya Zayd, Mkandala Cleophas ameweka mpira mrefu katika nafasi mbele kule. He.
Wa Masoko Tunga pamoja na Thabiti Zakaria. Imepitishwa tena kwa Kongwe Sabato. Sabato Kongwe katika njia, anaingia ndani Pascal Msindo, vipas chuma ya nne kwake Prince Dube, chuma ya sita kwa Azam FC. Pascal Msindo Gaudens naye ni asisti yake ya pili katika mchezo. Ilikuwa ni Pascal Msindo Gaudens, mpira ambao ulitengenezwa na Iddy Nado, naye akaupiga vipas mbele ya Chilo Mkama akaandika bao. Kanduru Hamis takuitenga mali, lakini Daniel Amoah anaondosha mpira ule. Haya, spidi ni kubwa. Iddy Nado amewekewa katika nafasi yake. Iddy Nado, Suleiman Ali, Iddy Nado control, alikwenda kupunguza lango Kevin Gendelezi. Nado Idi, Iddy Nado unababatiza mpira unakwenda nje. Yahya Zayd, mpira mrefu katika njia, mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika na kadi ya njano ameishikilia. Kadi ya njano akionyeshwa Salum Ali Kipemba, alikuwa anapita katika njia, na hapa kutoka katika benchi la ufundi, lakini pia wachezaji wa akiba ni shabiki wa Azam FC. Iddy Nado Almanusura, lakini haukulenga lango. Mambo yale huwa anayafanya yani mdogo bwana Kiumbe. Kongwe Sabato amekwenda nje. Hamis Kanduru nyuma ya mpira, Rajabu Athumani nyuma ya mpira. Rajab Athumani umekwenda nje. Yahya Zayd, Hamis Kanduru, Kanduru Hamis, Hamis anaiacha mali moja katika nafasi nzuri. Dennis alipitishiwa mpira vema kabisa, mpira mrefu katika nafasi, Kevin Kongwe Sabato, Idris Mbombo, Idris Mbombo, jambo limepita. Upande wa pili Nathaniel Chilambo ametambaliza mpira mrefu kwa Ayubu Ruben Lianga. Lianga Ayubu Ruben ameenda mbele zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Nado anaandika chuma ya pili kwake, chuma ya saba kwa Azam, na Lianga akiandika assist yake ya 8. Ayubu Ruben Lianga alimpa shida pembeni kule Salum Ali Kipemba, ambao wote kwa pamoja walikutana katika kikosi cha Mangush Coastal Union wakicheza. Lakini hapa Iddy Nado, mshambuliaji wa zamani wa Ashanti United ya Ilala Dar es Salaam, mara hii akiwa na Azam FC, miamba kutoka Chamazi. Hamis Kanduru yuko nyuma ya mpira, Sabato Kongwe amekwenda nje jaribio lake, mpira umeibwa ule, chap chap. Haruna Sabato Kongwe amefanyiwa foul na hii ni mara ya tatu ameenda pale mwamuzi, na zaidi ya haya anamshika mwamuzi ili asimuoneshe kadi ya njano, na tayari ameshamuonesha. Nenda kutegesha miguu yake, alitandika reli ile akategesha miguu yake kama banio hivi, lakini jaribu kuweka cross ndani, takuipiga ile kwa namna nzuri zaidi, lakini Tepsi kwa Lianga. Bajana ameruka, mpira umepita. Yahya Zayd, Yahya Zayd, chuma ya 8. Wastani wa kila dakika 10 bao moja. Anashindia Msomali Yahya Zayd Omar. Bao safi kabisa. Bendera ya wana rambaramba inapepea juu namna hii. Yahya Zayd Omar aliwapunguza na kuwapunguza kama nyoka hivi, anapita katika nyasi. Anapita afu ya mwisho kaiacha. Kevin Igendelezi. Haikufaa rangi, ingefaa chokaa. Karuka lakini wapi? Wachezaji wa akiba wengine, Idris Mbombo na mpira. Mbombo. Mbombo Idris. Idris Mbombo toa kwa kisigino. Mpira unaondolewa ule. Katika nafasi Kanduru. Mpira wake unapaa juu. Mpira aliupaza juu. Haya, katika nafasi nyingine Idris Mbombo Ilunga amefanyiwa foul kutoka kwa Salum Ali. Tepsi Evans anakamata golikipa. Na dakika 90 za mchezo zimemalizika na ndio kipenga cha mwisho kabisa kwa Polisi Tanzania kupuliziwa wakiwa katika ligi kuu ya NBC. Ndio timu ambayo imepata ushindi mnono zaidi katika raundi hii ya 30 ya ligi kuu ya NBC. Prince Dube akikabidhiwa mpira wake baada ya kufunga mabao 4, maanake hat-trick iko humo ndani yake. Sifuri. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga Kilo Finest, mpaka wakati mwingine.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.